Nina mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni juu ya mauaji katika mkoa wetu wa Tabora na uhalifu mbalimbali ambao unatokea katika mkoa wa Tabora, ambao nyinyi waandishi wa habari nadhani haya mambo mnayafahamu. Tukaona kwamba na sisi mashehe viongozi wa dini juu ya kukemea jambo hili tusiachie serikali peke yake ama jeshi la polisi peke yake, kwani ulezi wa jamii upo kwa watu wote. Tukaona na sisi viongozi wa dini tuna haja ya jambo hili kulisemea, kwa sababu tunazo fursa mbalimbali za kusema. Tuna swala zetu za kawaida, tuna swala za Ijumaa, kuna mihadhara mbalimbali na mikusanyiko aina mbalimbali. Lakini kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa juhudi kubwa ambazo anazifanya juu ya kupambana na mauaji na uhalifu mbalimbali katika mkoa wa Tabora, lakini kadhalika na RPC wetu wa mkoa wa Tabora juu ya juhudi anazozifanya kuhakikisha usalama, amani na utulivu unapatikana katika mkoa wa Tabora. Ndugu waandishi wa habari, mtakuwa ni mashahidi, katika mkoa wa Tabora kuna mauaji mengi ambayo yametokea na bado yanatokea. Mauaji hayo ukiyatizama, ima yanahusiana na wivu wa kimapenzi, ima imani za ushirikina, ima mauaji ya visasi, ima mauaji ya uhalifu mbalimbali. Tukasema sisi viongozi wa dini tunalani matendo maovu yanayotokea katika mkoa wa Tabora, na tunafahamu kwamba hata hao wanaofanya maovu tunawafahamu, wengine ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu, majirani zetu. Nchi yetu ya Tanzania kama mnavyojua waandishi wa habari, haina dini, lakini ni nchi ya amani, ni nchi ya amani, watu wake wapenda amani na kadhalika, sisi wenyewe wapenda amani. Katika Uislamu ipo hadithi ya Mtume Muhammad anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, mtu wa kweli, mwanadamu wa kweli au Muislamu wa kweli ni yule ambaye watasalimika watu katika mikono yake na katika kauli zake. Ukichukua mafundisho ya dini, hakuna dini yoyote inayoruhusu uhalifu. Hakuna dini yoyote inayoruhusu mauaji. Hakuna dini yoyote inayoruhusu kuvunja amani ya mtu kwenda kwa mtu mwingine. Imefikia hatua katika mkoa wa Tabora mtu kutoka kwenda hata mtaa wa 5 saa 2 usiku anahofia maisha yake, anahofia mali zake na kadhalika. Labda mtu atoke kwenda mahala aache simu, kama ana hela aache nyumbani, lakini hali imekuwa sio hali ya kunyamaza, ni hali ambayo lazima viongozi wa dini tukemee sana matendo haya, na mwisho wa siku inshallah taala tutafanikiwa, kwa sababu wanaofanya sio majini wala malaika, wanafanya watu binadamu, watoto zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu. Kwa hiyo wajibu wa kusema na kukemea ni wajibu wa kila raia wa Tanzania, wa kila mwanadamu, kila mtu ambaye anakaa katika mkoa wa Tabora. Tukasema sisi upande wa BAKWATA, na sisi sasa tunaingia katika jukumu hili la kuanza rasmi kukemea na kulani vitendo viovu ambavyo vinafanyika katika mkoa wa Tabora, vimekuwa endelevu. Tukasema hapana, tuvunje ukimya, tuweze kuongea na waandishi wetu wa habari. Wazazi, tusiwafiche wahalifu, kwani kuwaficha sio kusaidia. Na hata kama mzazi atamtaja mhalifu, atamtaja mwanaye, atamtaja ndugu yake, si kwamba kumtaja ndio umesababisha akafungwe. Kumtaja utatengeneza mazingira ya yule mtu kuonwa na akapewa maelekezo mazuri, na mwisho wa siku atakuwa ni mtu wa amani. Kwa nini ifikie hatua katika nchi ya Tanzania? Kwa nini ifikie hatua katika mkoa wa Tabora? Yani watu tuanze kuogopana. Wanaogopewa wanyama, Ndo anaogopewa, simba anaogopewa, nyoka anaogopewa. Lakini leo imefikia hatua mwanadamu amekuwa sumu kwa mwanadamu mwenzake. Katika dini ya Kiislamu tunaambiwa kwamba kumwaga damu ya mwenzako, kumjeruhi mwenzako ni haramu. Haramu maana yake ni jambo ambalo halifai kufanywa. Sasa tukasema hapana, na sisi viongozi wa dini tuseme imefikia hatua watu kwa imani zao za kuto hata kumwogopa Mwenyezi Mungu, uhalifu umekwenda mpaka kwenye misikiti, nyumba za ibada. Juzi napata taarifa kule wapi kule kwenu katibu? Kazima, wameingia pale wahalifu msikitini, wameiba amplifier, wameiba na maiki na vitu vinginevyo. Kwangu huku chini huku waliingia wahalifu wakatandua nusu kapeti. Sasa mtu mmoja akashangaa, saa hizi saa 6 usiku msikiti uko wazi. Akasogea pale, wewe bwana nani? Asema mimi mgeni. Vipi? Ah, nimeamua tu nisali hapa nitoke. Sasa yule bwana majibu yale yakamfanya kama vile yaamini amini, hakutoka, akabana pembeni. Yule bwana akatoka. Alipotoka yule bwana anaingia ndani, anawasha taa, anakuta kapeti limeshakatwa. Yaani angechelewa kwenda pale, kapeti lile lingekatwa na lingebebwa. Tumefikia hapo Waislamu, tumefikia hapo Watanzania, tumefikia hapo wakazi wa Tabora, hata Mungu basi hatumuogopi. Isitoshe, juzi Sheikh mwenzetu mmoja, Sheikh Lupala, Rashid Lupala, alikuwa anatoka shamba, maskini ya Mungu, na kijana wake. Yule kijana anaumwa, akasema nimchukue kijana huyu niende naye nikamnunulie dawa mjini nimrudishe. Anafika njiani, shekhe ametegewa kamba, akapigwa sana mapanga, akanyang'anywa simu na fedha alizokuwa nazo. Wakati anapigwa, ikaja gari, maroli makubwa haya ambayo yanatembeza mizigo, yanatembea katika mkoa wa Tabora usiku na mchana. Roli la kwanza likasimama. Dereva alivyoona watu chini wameanguka, akajua labda ni ajali, akashuka sasa aende kumsaidia yule bwana ambaye yuko pale chini ameanguka. Yeye ndo alipigwa zaidi kuliko yule wa mara ya kwanza. Sasa kwa vile roho za mwanadamu zinatoka kwa idhini ya Mungu, wakati anapigwa dereva wa gari ya kwanza, ghafla ikaja gari ya pili na gari ya tatu. Wale walioona magari yameongezeka, ikabidi wakimbie. Sasa leo hii Tabora imefikia hali hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu wenzangu, niwaombe waandishi wa habari, jambo hili sisi viongozi wa dini tunalilani, tunalikemea kwa kiwango kikubwa, kwamba sasa imefikia wanadamu si wanadamu tena, tumekuwa wanyama. Tunaiomba serikali iongeze juhudi juu ya kuhakikisha uhalifu katika mkoa wa Tabora na katika nchi yetu unakomeshwa. Na sisi viongozi wa dini twasema tuko pamoja na serikali yetu katika kuhakikisha amani, utulivu na usalama unapatikana. Sasa nawaomba viongozi wa dini tutumie mikusanyo yetu, tutumie mikusanyiko yetu, maulidi, harusi, swala za Ijumaa, swala za kawaida, makongamano, kuwaelimisha umma wa Watanzania, umma wa Waislamu umuhimu wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaombe mashekhe wangu wote wa wilaya, kwa tamko langu hili, mimi shekhe wa mkoa na mashekhe wa kata na maimamu, umefika wakati tutumie mimbari zetu kuwaelimisha watu maisha yaliyokuwa bora, kuwaelimisha watu maisha yaliyokuwa bora na tabia zilizokuwa njema baina ya mtu na mtu. Lakini pia niwaombe ndugu zangu na jamaa zangu wote, Waislamu wasiokuwa Waislamu, tutoe ushirikiano kwa vyombo vya dola. Pale mtu atakapoona kwamba kuna jambo mtaani kwake, kuna mtu mtaani kwake haeleweki eleweki au ana maisha ya ajabu ajabu, basi asisite kutoa taarifa kwa vyombo vya serikali ili aweze kufuatiliwa na mwisho wa siku ajulikane ana tabia gani na maisha gani. Lakini pia niwaombe wazazi, sisi wote ni wazazi.
Tuna watoto wetu, tuna wajukuu zetu, tuna wake zetu. Tusisite kutoa ushirikiano na jeshi la polisi ama na serikali ama na viongozi wa dini katika kukemea na kutoa taarifa zisizokuwa mbaya ambazo zitasababisha kuvunjika amani katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia niwaombe tena wazazi, sisi wote ni wazazi, tuhakikishe familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu, majirani zetu wanahudhuria kwa wingi katika vipindi vya ibada. Kuna ibada za Ijumaa, kuna ibada za Jumamosi, kuna ibada za Jumapili, ili familia zetu zipate malezi ya dini ambayo yatapelekea mwanadamu kuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo, ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Tutumie familia zetu, tutumie ujirani wetu, tutumie undugu wetu kuambizana maneno ambayo yatasababisha kuzitengeneza nafsi zetu, mioyo zetu kuwa katika dini, ili tuweze kulea familia zilizokuwa bora na maisha yawe na usalama na amani na utulivu.